Suala la kiuchumi kama hili la utalii ndio kwa sasa ni fursa moja kubwa kubwa sana kwa nchi yetu, na kama ilivyo kwa vyote vile kwamba inapokuja fursa ya kiuchumi kama nchi, kama viongozi, tunalotazamia la kwanza ni kwamba wananchi ndio wafaidike. Maneno ya siku hizi ile local content, yani ni kwa kiasi gani mwananchi atafaidika. Hana uwezo pengine wa kujenga hoteli ya nyota 5, lakini je, ana uwezo katika huduma hizi nyingine? Kusema kweli, kama kuna tatizo kubwa tulilonalo kwetu Zanzibar ni vijana kukosa ajira. Sasa hivi kama kuna jambo mmoja watu wanalalamika sana ni hilo kwamba vijana kukosa ajira. Lakini ukitizama haiwezekani kwenye nchi una hoteli zaidi ya 600 halafu vijana wakose ajira. Ni mambo tu ambayo tunahitaji kuyaweka sawa kwa upande wa vijana wenyewe, lakini kwa upande na sisi serikali kuna mambo tu ya hasa hayo ya kiserikali tunaambizana, tunaikana sawa ili kuwatengenezea hizi fursa. Jambo hili la utalii sisi tunashindana na dunia nzima. Hatushindani tu labda na humu ndani au Afrika Mashariki, lakini tunashindana na dunia nzima kuwavutia watu. Kwa nini mtu aje Zanzibar? Sasa tunapotoa huduma hii, kwa mfano kama hii tulionao ya zoo, ya aquarium, na wengine wanayo vile vile lakini sasa nani anaifanya kwa ufanisi zaidi? Basi inahitaji maarifa, wakati mwingine inahitaji pia na mtaji. Kuna wakati mwingine kunahitaji na huduma nyingine. Kwa mfano kama kule tumekwenda Mnarani, naambiwa changamoto kubwa ni tope zile, na kweli ni gharama kubwa kuweza kuzitoa. Ni wajibu wetu kama serikali kusema kwamba tunasaidianaje na nyinyi katika kutengeneza yale mazingira. Hiyo ndio sehemu yetu kama serikali, uwezeshaji wa hayo. Sisi ofisi yangu inashughulikia pamoja na mambo mengine mazingira, na haya mnayoyafanya kwa sehemu kubwa ni mambo yanaendana na mazingira vile vile. Kwa mimi niwaambie tu kwamba moja ilikuwa ni kuona haya mnayofanya, nimepata salamu mara nyingi, lakini nikasema ni vizuri na mimi kwenda kuona. Wanasema seeing is believing. Lakini la pili ni kwa sababu na sisi wenyewe tumeona hiyo kwamba tuchukue juhudi za kushirikiana na wenzetu hasa kwa wenyeji kwa yale wanaoyafanya, basi kuwasaidia pale itakapowezekana kuwasaidia.